Akizungumza wakati wa kuchangisha fedha za kuwezesha kina mama katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, naibu wa rais Kithure Kindiki alisema serikali imejipanga kwa kikamilifu kuhakikisha kuwa wakulima wanapata mapato yao kwa haraka ili kuongeza imani ya uzalishaji wa miwa nchini.
Tumekuja phase 2, na phase 2 ni mambo ya kilimo cha miwa katika sehemu hii ya Western ambayo imebaki na Nyanza, Nzoia, Muhoroni, Chemelil, Miwani, Sony. Sasa imepata vile vile nafasi ya kupata wawekezaji ambaye vile vile wamewekewa masharti na serikali, na masharti ni kwamba kuanzia sasa mkulima akipeleka miwa alipwe kwa muda wa siku 7, isipite siku 7 kabla mkulima hajalipwa pesa yake. Wale wote wanafanya kazi, kusiwe kuna wafanyikazi ambao hawalipwi kila mwezi, wafanyikazi walipwe.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula ameunga mkono mtazamo huo akisema kuwa malipo ya haraka yataleta imani upya katika sekta ya miwa.
Nzoia sasa imeshika laini. Nzoia, Muhoroni, Miwani, Sony zote they have been successfully leased and you are going to see wale wakulima wa miwa, mutaona utamu wa factory kufanya kazi wakati ikianza kusiaga miwa. Ukipeleka miwa 7 days unapewa pesa yako, 7 days uko na pesa yako. It can't be any sweeter than that.
Viongozi hao wawili wamesema kuwa hatua hiyo ni sehemu ya mageuzi mapya ya serikali katika sekta ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kuifufua sekta ya miwa ili iwe chachu ya maendeleo vijijini. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Florence Simiyu.